Event ya Idi Santos na rafiki zake hapa Masaki the Headquarter. Tuko na msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Zee Cute, mrembo mwenyewe kama mnavyomuona. Z, mambo vipi?
Poa za kwako?
Fresh, uko poa?
Niko very good.
Umependeza sana.
Asante.
Okay. Wewe pia ni miongoni mwa rafiki wa Tos?
Ndio.
Okay.
Yeah.
Ni rafiki tu au pia ni shemeji? Maana Tos tunamsikia shemeji wa taifa.
Mi Tosi ni rafiki yangu tu, hamna zaidi ya hapo.
Okay.
Sijaolewa na kaka yake wala kwetu hajaoa. Yeah, kwao ni rafiki yangu tu.
Okay. Sawa. Hongera sana. By the way, mi ni shabiki yako na naamini hata waandishi wote hapa wanapenda mziki wako. Nafanyaga magoma makali sana, lakini hapa kati ni kama ulikuwa na ukimya kidogo. Nini kilitokea?
Cha kwanza asante, na kingine ni kwamba kuna baadhi ya vitu vya kwangu mimi kuhusu kwenye mziki vilikuwa haviko sawa.
Yes.
Kwa hiyo nikaona ngoja ni step down, nitulize akili, nifuatilie vitu ambavyo viko perfect, nijue hata mwenyewe nafanyaje kazi zangu.
Sawa sawa.
Yeah, ndo sababu ya kuwa ukimya, nimefuatilia baadhi ya vitu na sasa hizi alhamdulillah vinaenda sawa.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi umerudi rasmi kwenye back to back.
Hamna tena kurudi nyuma, ni mwendo.
Okay.
Yaani vinavyokuja ni vya kufurahisha.
Sawa sawa.
Watu wakae tayari, siwezi kukaa kimya tena.
Sawa sawa.
Yeah.
Kabla hujakaa kimya ulitoa kazi na Vanilla, ukatoa kazi pia na Ibra, si ndio eh?
Na Ibra, yeah. Yes.
Hawa wana ni kama ulitoa nao, yani back to back fulani hivi. Ilikuwaje kipindi unahitaji kolabo, ulizungumza na watu wawili kwa pamoja au ilikuwaje?
Kwa kweli niseme nimebarikiwa tu. Yeah. Haikuwa rahisi kama inavyoonekana, lakini kwa sababu niliwa approach vizuri kwamba inabidi wanisupport tu ndugu yao. Kwa hiyo ilikuwa rahisi tu kwa kuomba hivyo wanisupport. Na kweli haikuwa ngumu sana kwa sababu nilijishusha na lazima niwaweke nafasi ya juu kwa sababu ni watu wanaofanya vizuri. Kwa hiyo nilijishusha nikaongea nao na wakakubali.
Sawa.
Haikuwa rahisi, ilibidi ni kuwashawishi.
Sawa sawa.
Yeah.
Baada ya kutoa zile kazi bwana, comments za wadau zikawa hivi Zee Cute ngoma zote kali, lakini ipi kali zaidi kati ya Zina Ibra na Zina Vanilla? Huko upande wako unaona ipi uliua sana?
Baba zote kali na zote zimeenda. Yeah. Kwa hiyo ukitaka kunishindanisha nao wasije wakaninyima tena kolabo zingine. Zote zimeenda na watu walifanya vizuri kwa upande wao. Kila mmoja alifanya perfect kwa upande wake.
Okay. Majuzi tu nilisoma comment kwenye peji yako na bahati nzuri wewe pia uliona kwa sababu uli reply. Kuna shabiki yako mmoja alisema Vanilla alifeli wapi, maana huyu mtoto huwa anampenda sana Vanilla. Nini uliona ile kwamba wewe huwa unampenda Vanilla lakini
Wewe ndio umechelewa. Mimi nilishasema mwenyewe kwamba mimi nampenda huyo msanii.
Okay.
Lakini ashaisha, ashanikataa, kwa hiyo sina jipya tena.
Kwa ni kweli kwamba Vanilla alikukataa?
Nikataa, alisema ana majukumu, ana focus zaidi na muziki, nimemuelewa. Mimi mwenyewe kama saizi inabidi na mimi ni focus na muziki. Kwa hiyo nilimuelewa.
Upendo bado upo au?
Akibadilika mawazo na mimi nitabidi nimfikirie kwa upande wangu.
Sawa.
Yeah.
Zi upo kwenye mahusiano na?
Complicated. Complicated. Au niseme no comment.
No comment.
Shakoma ndugu yangu, usinihusishe kabisa.
Umekuja mwenyewe hapa, kitu ambacho hatukutegemea waandishi, mtoto mzuri mrembo namna hii.
Nimekuja na ndugu yangu, rafiki yangu.
Okay.
Yeah. Na matukio yote mtaniona hivi hivi na rafiki yangu na sio mtu yoyote wa mahusiano.
Okay.
Labda akikubali Vanilla. Apart from that,
Kwa hiyo nje ya Vanilla haupo tayari kuwa na mwanaume mwingine?
hiyo ndo nasema complicated. Inawezekana yupo afu hayupo vile vile, sielewi.
Niliwaona warembo wengi sana kwenye sherehe ya Mama Dangote, lakini wewe sikukuona. Ulikuwepo? Zi alikuwepo jamani? Alikuwepo.
Nilikuwepo, umeona?
Hey. Okay.
Wewe ndo umechelewa kujua.
Nana Dolls pale alisema kwamba Diamond ni shemeji wa taifa kwa sababu kila mwanamke huwa anatamani, yani Mama Dangote ni mama mkwe wa taifa kwa sababu kila mwanamke huwa anatamani kuwa na mwanae Diamond. Hili lina ukweli?
Mimi sijui kwa sababu mimi nilomtamani nadhani nishamtaja. Ningekuwa namtamani huyo kaka, ningeshamzungumzia tokea miaka hiyo. Sipo huko, nilomtamani ni Vanilla, iishie hapo.
Okay.
Yeye alivyosema ni mtazamo wake, sio kitu kibaya, lakini kwangu mimi sipo huko. Mimi nilomtamani nishamweka wazi, basi.
Okay. Hapa leo umemletea Tosi zawadi gani kama rafiki yako leo anasherehekea birthday yako?
Kwanza hata sikujua na yani ni nini, kwa sababu wanaume ningekuja na boxer hapo ukute mchumba wake ashamletea miboxer. Labda hela tu ataokota.
Ila ushawahi kumuonga bwanako nini?
Nimuonge nini? Maneno tu labda, sina cha kumuonga.
Kweli?
Hivi kupendeza kote huku gharama unafanya mwenyewe?
Gharama za nini?
Za kupendeza kote huku
Vichenji chenji vyangu bado vipo.
unavitoa wapi? Unavitoa wapi?
Jamani, mimi nimefanya kazi na makampuni baadhi, hapo hapo nilishashona nguo zangu. Kwa hiyo faida yangu nakula, hasara yangu inakula ya biashara zangu.
Okay.
Kwa hiyo vichenji chenji vyangu namalizia. Na nisharudi kwenye mziki, kwa hiyo bado naanza kuingiza vile taratibu, kwa sababu sijawahi kuingizaga hela kwenye mziki ile kupitia digital, ndo nimeanza.
Naamini kwamba
Kwa hiyo at least kidogo vinaanza anza, hapa bado ndo naanza.
okay. Pole sana kwanza kwa sababu kipindi unasimama kwenye mziki kuna mambo fulani uliweka wazi, japo sio yote, lakini kuna baadhi ambayo uliweka wazi. Naamini kipindi kile masuala ya uongozi na nini yalikuchanganya. Sasa hivi umerudi mwenyewe kama Zee Cute na crew yako, au still umekuwa signed na uongozi mwingine tena huko chini ya mtu mwingine?
Siko chini ya mtu yoyote, siko chini ya kampuni yoyote, niko mimi mwenyewe. Labda wakijitokeza ambao tutaweza kuelewana, basi nitafanya nao kazi, ila kwa sasa niko mwenyewe.
Okay. Kama collab za wadada kwa wadada zimepungua hivi hapa kati, nini ambacho kimetokea? Mnanafikiana sana au nini?
Mimi natamani, kwa sababu sijawahi kufanya kazi na mdada wowote. Natamani na najitahidi kufanya kila mbinu au kila njia ili niweze kukutana nao na kuongea nao kuhusu collaborations.
Kwa faida ya mashabiki zako, kuna ambao watakuwa wanasema huwa anapenda sana tattoo za Z, mkono wake wa kulia huwa ana tattoo fulani hivi nzuri, huwa na msalaba na nyingine na nyingine, lakini huwa hajui maana labda ya hizo tattoo.
Maana nitawachanganya ndugu zangu. Mpaka mwenyewe nikazi Google kwanza huko, maana nilikuwa nasoma tu kwenye machat.
Okay. Lakini kwenye hizo tattoo naamini hakuna.
Ila ya kwanza hii My Mom My Hero inamhusu mama yangu, na back hapa inamhusu mama yangu.
Okay.
Hapa Take a Breath and Be Strong, yani hivyo. Zote zinahusu sana sana ni mimi mwenyewe na maisha yangu.
Yeah. Haujachora jina la mwanaume
Siwezi na haitakuja kutokea.
hata Vanilla.
Huyo kidogo changamoto. Inategemea na yeye ananijiajia vipi, ila siwezi.
Okay.
Hiyo changamoto siwezi.
Okay. Neno moja kwa mashabiki zako kabla hujamaliza.
Anawapenda sana na wasinichoke, waendelee kunisupport.
Okay. Kuna swali la mwisho hapa.
Na yani mi swali langu liko hivi, baada ya ukimya wako wewe na kwa sababu couple yako ilikuwa inaendana vizuri na Madai, je, baada ya ukaa kimya na Madai naye akaa kimya, swala hilo unaizungumzia vipi?
Amadai anafanya project na anatoa EP yake kama sio album hivi currently. Kwa hiyo na mimi nataka nimwahi hapo hapo kabla hajatoa hiyo album, turudi wote mjini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yupo anafanyia kazi jambo lake, na inshallah mwezi ujao nadhani atatoa kama sio EP album. Yeah, kwa hiyo yupo.
Okay, basi sawa. Asante Zee.
Hizo nyimbo za Madai na wewe upo kwa wewe na Madai mna chemistry nzuri baina yako na Madai. Katika hiyo albamu yake kuna nyimbo yote ambayo umeshirikiana naye?
Kwa kweli sijafanikiwa kusikiliza nyimbo zote, ila tulizoshirikiana za zamani ziko nyingi sana. Kama ataamua kuweka mojawapo haya, asipoamua pia sawa, kwa sababu tuna nyimbo nyingi sana pamoja na zilishaonekana zingine. Yeah.
Asante sana Zee.
Asante.